So remember to subscribe to my YouTube channel, comment, like and share. Subscribe to Afande Deeno channel. Juu kama si Afande Deeno hizi story huwezi sikia place ingine. Wacha hizo show wengine wanabonga sana, wanabonga sana. Mimi nakuletea wazee realest tu from ghetto, wanakuchapia story venye ziko kwa ground. So bila kuharibu wakati, bila ku waste time, today I have so beautiful ladies from my right hand. Na kwambia leo ni kugenja warembo kutoka Mukuru kwa Njenga, warembo kutoka Pipeline na mna glow. Na glow. So we are going to introduce them from my right hand tukisonga to my far right hand. So cameraman, kama uko na sisi tupeleke tuzumie. Ehe, baby girl, wanakuitanga nani? Majina kamili, unaishi wapi? Ehe,
Mi naitwa Lewisa kama Mama Zawadi.
ehe, ehe.
Mi naishi Mukuru kwa Njenga.
Huyo anaitangwa Luis ama Mama Zawadi, ako na story ingine mrefu sana pale, atakuwa nakuchapia. Sina mbwembwe, sina pressure, sina mrrr. Anaitwa Mama JJ.
Ah, Kiriku mwenyewe hapo.
Rero tusikie. Kiriku mwenyewe, shikilia microphone, nataka nikusikie
Ah, okay.
Mi naitwa Mama JJ ama Kiriku mrefu hapo.
vizuri.
Najulikana kama Kiriku, msijali kwa nini naitwa hivyo. Nitawaambia by time goes.
Tutajua baadaye.
Hata mimi nina story tu hapo hivyo. Just join us na walai mtapata lot to handle us.
Huyu ni Kiriku mwenyewe, anaitwa Mama JJ. Msee wa kumalizia majina ama introduction. Kama unakwanga msee kile hapo TikTok, social media unapenda kufuatilia. Time ya maandamano aligoga, alianguka nayo. Sitaki niongee sana, alitrend mpaka kidogo anaitangwa aje Bazenga mwenyewe Papa Fadela akabonga. Utanikoshia tuambie story, niko sure tupe story.
Lazima tuone hiyo.
Wacha tupatie majina, tujue mtaa ni gani, anapiganga shughuli gani.
Gani?
Baby girl.
Hi guys, wagwan. Nafaa kupatiana jina ya social media ama jina ya kipande?
Yenye nataka Afande ajue. Yenye nataka Afande ajue.
So anyway guys, Naitwa Linda and tuko hapa na Afande Deeno today, as you all know. Vile amesema, so guys, tune in, kaeni na sisi and tupige story pamoja, tupige muhahe 1 2 3, yeah, and yeah, vile wamesema we just a group of people from the same hood. So yeah.
Yeah, so venye umesikia, jeshi ni mbaya kuliko jeshi la wokovu. Na nakwambia tunakuja kurudi, tunakuja kukuletea stories zenye zina happen Mukuru kwa Njenga Pipeline mpaka Emba Pesa, juu ni Emba Pesa, Emba Gas. Emba Gas, Emba Kware, si ndio?
Mba pesa siku zote.
So nawaomba hivi, like, share, comment na subscribe kwa Afande Deeno. Juu kama si sisi,
Ningekuwa
kama si sisi,
Na tungekuwa ai.
ningekuwa hapa.
kama si sisi ni sisi, kama si sisi ni sisi.
Mbona mnaniangusha hivyo?
Mi kama si mimi ni mimi. If it's not me, it's me alone. I beg.
Unasikia wanaongea sana, ni watu leo nimeshikana na wazee wa Mbwembwe. So today guys, I want us to discuss vitu zile normal tu zenye zina happen mtaa. Feel free to say anything. Si mambo na politics. Do not attack police. Utapigwa kibare, utapotea, utaingia kwa mbaru ya mambaru. So tuko tu normal, to have fun, si ndio?
Yeah.
Leo naona umekuja na watoto Nyathiwa, Nyathini.
Watoto wako wengi.
Watoto
Kuna wengine behind the scenes.
Watoto. Behind the scenes wako.
ehe.
Wako.
Blessings upon blessings.
Ati watoto behind the scene.
Kuna wengine bado.
Yeah, I'm proud to be a mother.
Unamaanisha aje walisema watoto behind the scene?
Kuna wengine wanacheza huku nje.
Oh.
Ah.
Ni kuna wengine wako mafichoni.
Hapana, huku nyuma.
Kumbe ni wengine ni ile little ile kwa behind the scene. So sasa tumeanza kuona kumekuwa na a big number of single ladies ama independent women.
Independent mwangai.
Mwana wa kizungu, mwana wa kivina choose.
Ai we. Independent, no I say independent.
I'm nervous, I'm so nervous.
Relax, calm down.
Ndio mbola no ninanga mbola.
Take a sip of water.
Nisho ya mbe na mimi ni nervous.
Take a sip of water.
So sijui ni wanaume wanaepa majukumu, sijui ni wanaume wanaogopa shughuli.
Yeah. Obviously ni wanaume wanaohepa majukumu. Wanahepa majukumu, hawataki kutake responsibility. So mtu anakupea ball then anatoka.
Boli ya kwanza ulipata ukiwa miaka ngapi kwanza? Hebu kwanza tuanze hapo.
I was 16 years.
16 years.
Yeah.
16 years nashapata boli ya kwanza. Wacha tujue story yake venye iko. Lazima tuchachishe tujue 16 years alikuwa na meza, alikuwa shajua kumeza mapema.
Lazima.
Sijui Mama JJ, mtoto wa kwanza ulipata ukiwa miaka ngapi?
Okay, mi naye nilipata mtoi wa kwanza when I was around 17.
17 years.
Yeah, I was in form two.
Watoto wa ghetto hai. Mnapeleka kunimaliza.
Lazima tungekula hii kitu. Eh? Lazima tujue hii kitu mapema.
Ehe. Ilikuwa lazima wasee wa survive.
Lazima wasee wa survive wenyewe, lakini unajua ukipenda kwanza hiyo first love, wewe pia nyinyi mnaelewa hiyo first love vile inakuanga.
Ehe. Yeah. Venye nakujanga na majoto.
Msee anasikianga joto ingine, haiwezi explain, hey, ile joto unapata ni dudu dudu hizo, na unajua sasa hata tujui mambo ya family planning hizo
Ehe. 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 Wewe unapata umelegeza umelegeza mpaka eh.
Hiyo ni ile time hadi mzazi akwambia kitu huwezi sikia.
time. Huwezi pia unaona ananikosea au mzazi ananikosea.
Wewe unaona tu mzazi anipendi, ananikosea mbaya sana.
Ehe.
Wenyewe hiyo time tulikuwa na joto mingi sana.
Mhm. Joto ilikuwanga mingi sana.
Joto naye ni mingi sana.
Bazanga leo kazi yake ilikuwa tu ni kuweka kuweka.
Anaweka tu, anaweka. Alafu unajua sasa zenye unapata mtoi ama sasa zenye unamwambia halo, mimi niko na tu, unasikianga calls zimeanza kukatika.
Mhm.
By the way unapata alikuwa na call msee kila usiku.
Mhm.
Sasa hizi zimeanza zikuje, unashinda hizi calls rada, dakika kidogo unaambiwa nikutumie pesa utoe ama enyewe.
Mhm. Ehe. Ehe.
Lakini madem, mimi naweza advice kutoa ball si fiti. Heri uchukue tu ulete kwa hii ground, tutalea, tutakosa kulea. Mtu huyu ukishalea ni wa kila mtu. Mwenyewe.
Huyu ni Mama JJ mwenyewe ama Kiriku alipata bole kuwa miaka 17. Msee wa kwanza alipata 16, 17. Wacha tuangalie mwingine kama alikuwa ATM ashapata ID. Ni kama inapanda hivi ama alipata na 13.
Chorea chorea. No, wait, let me tell you one thing. I'm not going to support the fact that you're supposed to get pregnant if you're underage. No. I'm not going to support that.
It's a no.
But let me be honest.
Ehe.
Mi nilizaa mtoto wangu nikiwa 16 years.
Ah.
I'm not supporting it. I didn't yes, but I'm not in support of that.
Eh, for sure dude za kama 22, 21.
Lakini
See, but as much as tumepata watu at an early age, mi siwezi advise mtu apate mimba like no, kwanza mmechekio dem chorea chorea.
Eh, eh, ehe. Mhm. Ehe.
I mean, I can't be pesa, like no offense, but yo yo yo, I no.
Ehe. Yo, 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 yo. Yo, yo, venye umesikia shughuli iko hivyo, walianza kupiga shughuli mapema sana. Miaka 17, 14, 15 washaanza kumeza. Mapema aje, mapema aje. Mimi niko na watoto lakini wangu najua nilipata nikiwa
Endelea.
Mimi bado nilikuwa nishapata job, mtoto wangu wa kwanza akikame through.
Sa mhenga mhenga
Hata sasa pia sisi, hata si wacha tuingilie hapo kidogo.
Mwenga. Ehe. Ehe.
Huyo mtu wako mwenye ulipea mimba hiyo ya hiyo mimba ya kwanza alikuwa na miaka ngapi?
Honestly alikuwa na miaka sasa nimemwacha miaka
Bombo. Tuambie tu
matoenie toenie
5. Yeah, nima bila
Ah,
toenie sawa.
maziwa magai alikuwa 23. By the way, msee wangu alipata ball kwa 23. Mimi nimemtunza vizuri. Kole yote nimempigisha mechi na lakini hajapata.
Nimetii mali ushiki kwa watoto. Ni sawa basi.
Ah, nilikuwa napiga shughuli safi walai.
Hata unapiga watu advice, unapiga watu advice.
Nilikuwa eh ehe.
Okay, wakipata mademu wenye wako 15 achezeshe safi asishike kwa watoto. Hiyo ndio unasema ama?
Si ndio? Lakini mbona unakimbilia shughuli mapema ukiwa less than 18?
Alisema
Hapana, hiyo kumbuka, hiyo time hiyo dem ako okay form 2, most of the people wanaribikianga form 2.
Sio ni mapema sana.
Kumbuka form 2 hapo kuna kwanga na mioto. Sasa obvious, msi blame, don't
Joto, mtu joto.
Wewe uko form 2 umeenda shule kusoma ama umepeleka joto? Umepeleka nyege shule ama umeenda kusoma?
Hapana, sisi tumepeleka hizo nyege shule, no.
Ehe.
Kumbuka umeenda shule, then mid term ama ukifunga shule uko na chali yako.
Eh,
Obvious, chali yako atakuconvince na utaenda kudoze na yeye.
na uko body lenyewe hiyo joto.
Like imagine pia, alafu unaona kuna pia pressure mabeshte. Ati gay, unajua mimi nilienda nikafanya hivi na hivi na hivi. So you want to try it.
Mhm.
Kama ndo shule, by the way, sisi
Yeah.
Ai,
tukifunga shule tulikuwa tukifunga shule tukienda home hata tumefungua dom tulikuwa tunakaa the whole night. Unasikia mwingine anasema ndo nimebreak over jo yenyewe nimebreak over jo saa hii. Hiyo holiday weekend ndo nilibreak over jo. Hata wewe unataka ujue ai kwani kubreakiwa
What is this virtual thing? How does it feel?
Ehe.
How does it feel?
how does it feel, eh?
Lakini mbona unadanganya na wasee ukiwa form 2 ati?
ah, ni mabeshte zako, ndio mabeshte zako.
Ah, yenyewe unajua ile peer pressure.
Unaona sasa hivi vile tuko hivi, nikuja niambie Beti, unajua inaitwa nini, iko hivi na hivi, nilifanya hivi na hivi.
Ehe. Ehe. Ehe.
So unataka kutry.
Yeah, obviously,
Hata mimi nataka
Eh, mimi nafaa kutry.
yeah, true.
Kuna kitu nasikia inaitangwa peer pressure, negative social influence, ndio vitu kaa hizo.
Yeah.
Na ukifuata fuata unajikujanga kujipata umeingia kwa shimo ingine kubwa hata kuliko ya kwanza, si ndio?
Potea.
Na ukifanya blunder hivyo ndio unaendelea kuregret. Form 4 umemaliza ama na form 4 ushamaliza?
Ah, nishamaliza. Yeah, kabisa
Uko serious? Sasa hii mawadha fika hapo itisha saa tunaweza peana saa.
napeana vizuri sana.
Mhm. Ushamaliza Mama Jeje?
Mimi nishamaliza lakini kati yangu sijaiendea, lakini pole principal wetu Vietnam, unasalimia mahali huko, lakini uoga ulikuwa umetuweka mahali huko wenyewe.
Aha.
Hiyo uoga nilikuwa nangoja transfer, lakini sikia ulitransfer.
Ungeenda alikuwa anataka. Ehe.
Sasa tunaweza kujia.
So very soon I'm going for my certificate.
Ehe.
I wanna touch my certificate with my hand cause wenyewe namu ulikuwa umetuweka uoga ingine naye bombo.
Ehe. Eh, Kristo.
Chorea tu, chorea chorea.
Sijui manalinda msa wa kuanguka anguka nayo wa kugoga goga.
Sijui kama kuna sats ama pia anangoja atuambie shughuli iko
Atuambie.
Mnauliza maswali zingine personal.
aje. Si personal juu.
Mama ashinda, mna ban.
Remember, kumbuka unajua ukiwa miaka 17, ukiwa 17 years, sikia, ukiwa 17 years kumbuka uko shule bado, si ni kweli?
Mna ban. Yeah.
So inamaanisha ukipata dude ni usonge nje, usonge nje.
Kama hivyo venye umesikia warembo kutoka Mkuru Maana sasa kuja.
Mimi nataka kutoka Mukuru kwa Njenga walijua kumeza hii shughuli mapema sana cassava. Mama Zawadi alipata mtoto akiwa 16 years venye umesikia amesema. Mama JJ pia akiwa 17. Linda wa kuanguka nayo ama kugodha mgodhe alipata mtoto akiwa 16 years.
At least mimi nilikuwa.
So wacha nijue after that, huyu ni mtoto wa kwanza na baba wa kwanza. Shughuli imekuwaje ever since baby daddy wa kwanza kupatia mtoto? Ama uko na watoto wangapi? Mimi najua bado mimi sijui uko na watoto wangapi. By the way, nianze kusema ati mtoto wa kwanza. Ndio ndo wa kwanza, si ndio? Na Berili amekuja na watoto wenyewe, kama pia bado unaweza piga support kuja pale kwa shughuli yetu hapo kwa video yetu tumekuwekea namba hapo, piga support mwenda, si ndio? So wacha tujue Mama Zawadi ametuwekea nini kwa kikapu, story ni gani? Ako na story mrefu na una smile. Na
Na
It's very
hujabreak meno.
smile acha tu.
emotional. It's very emotional. Heartbreaking.
Hebu tuambie kama mna usilie tafadhali.
Okay.
Do not break my heart.
I'll try. I'll try.
Thank you.
Okay.
Yeah.
Nilipata mtoi nikiwa 16 years, my first born. But then I have three kids.
Do not kill me.
I'm proud of them.
What do you mean?
Very proud.
Oh, uko miaka ngapi?
Mi niko 23.
23.
23. How old is your first born?
7.
Yeah. Okay.
Mambo gani haya? Lakini zote nasema ni blessings, si ndio?
Yeah.
So wacha tusikie story zake, by the way, let's be serious.
Yeah.
Kuna watoto watatu.
Niko na three kids. Three kids.
Mama Zawadi nadanganya.
One boy. Niko serious. Imagine. Niko na one boy, two girls.
Wow.
Mm.
Wow. Let's applause, si ndio?
Congratulations.
Lakini amekimbiza hiyo train.
Hapana, mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Imagine una sahii vile mimi sahii naanza kuslay, alafu kuna mtu sahii ndiye anataka kuzaa. Ai, hapana.
Amesema anaanza kuslay na wewe ndio uko hapa sasa unataka kuanza kujipanga uanze kuzaa.
My God. My God. Mimi nishamaliza.
Unasema shughuli umemaliza.
Nishamaliza hivi.
Sasa hawa watoto wote ni wa baba moja.
Different fathers.
Eh,
I don't feel ashamed thing.
mbona nasema ukweli?
Na si ni kweli, I'm not ashamed to say that.
Mbona nasema ukweli?
I'm lacking words. Unasema ati
Different fathers.
hauogopi?
Ngoja.
Niogope nani?
Unaweza potea.
Mtoto 1 2 3 kila mtu na babake.
Eh, one first born na wake, second born na wake, third born na wake.
Mama.
So kila mtu ana provide hao watoto ama
Eh, kila mtu ako na mtoto wake. But the fact is, baba mtu my first born hayuko responsible.
First born ni malenge mbaya.
Hayuko. Huyo tatuambia wapi?
Chobano.
Hayuko responsible.
Ongelea huyo mimi hata
Hayuko responsible. Huyo hayuko.
Second born.
Second born? Okay, second born ako sahii anaenda ingekuwa November kwa 4, but ako na babake.
Babake na yeye shughuli kwa
Ah, babake ni mpoa, ana support mtoi wake.
anasupport vibaya mtu wake.
Yeah.
Alafu sasa kuna Zawadi hapo. Gift mwenyewe.
Yeah.
Babake ako aje?
Ako poa, anamsupport.
Gifty, Gifty.
Na sasa kuna time hao wasee wote watakuja wanataka shughuli zao.
Zawadi, zawadi.
No. Kila mtu stand na stand na word yako, it's a no.
When you say no, what do you mean by no?
Mimi the moment ulinizalisha mtoi ulini abandon, then uka come back. Hiyo sitakunyima right ya kuona mtoi, but kuna vitu zingine hazitakuwa haziwezi.
About ule customer, ngoja, mimi nitakataa.
Lakini huyu ni mtu wa kwako, huyu ni mtu wa kwako huyo.
Mimi nitakataa. Ask me why.
Why?
Tell me why. I'm the father figure, I'm the mother figure to this kid, right? Your firstborn, right?
Yeah.
I'm the father figure, I'm the mother figure. And then wewe unakuja na beba vrenje zako from nowhere, you're coming to claim the child as who?
Yeah.
Yes.
Ai.
Okay, who are you? Who you be?
Hey.
Who you be?
Okay, unaona, okay.
Mambo inachemka.
No.
Mambo inachemka.
Unaona kenye iko ni unaona baba mtoi wangu firstborn wangu akikuja aki nakwambia huyo siwezi.
Hey,
Hiyo siwezi mpe hata kumuona huyo mtoi hawezi muona.
no.
But unaona mtoi my second born, yes, babake alikuja ile time nilikuanga naenda kuzaa akatravel akaenda abroad. But the moment vile nilizaa alianza kuwa responsible, akaanza kutekea mtoi. Yes, tulikuwa tumekosana but alikuwa anatumia sister yake kushughulikia mtoto.
That's a nice one. That's a nice one.
No, hapo hivyo, yeah, ndo the moment vile alikuja akasema nataka mtoi aende asome, mi sikumnyima. As long as mtoto wangu akisoma na akifunga mi anakuja kwangu, I'm okay with that.
Yeah, that's a nice one.
Yeah, I'm okay.
That's a nice one.
So kuna swali yangu tu ni moja pale. Ngoja kwanza nikunywe kopo la maji. Mambo inachemka kaka brasa.
Ni moto.
Huyu mtoto second born, emotional damage, akidai shughuli haiwezi fanyika.
No, actually no.
Si wewe ni baba mtoto wako.
Hapana, hata kama ni baba mtoi wangu.
So mlikosania nini kwanza? Hebu tuanze hapo.
Kenye ilifanya tukakosana, mimi nilikuwa okay, nilipata ball and kama sikuwa ninatarajia, nikataka kuitoa akakataa.
Mhm. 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 Mhm.
So akaanza akaacha kunisupport at that time.
Mhm.
Baadaye ile time niko kwa labor pain, mtu ana travel anaenda.
Mhm. Mhm.
Unasikia anakupigia simu anakuambia ameenda. Hey,
Niko majuu.
Kwa ndege amepanda nyonde.
Niko majuu. Eh, niko majuu.
Amefly. Amepanda nyonde.
Eh.
Niko labor.
Mhm.
That's why I thank my bestie.
Aha.
Oh.
Simwanzishe mapema. I'm the one to bring on the table. It is my show. Usimlete. Ah ah. Usimlete.
Lazima nipigiwe shout out.
Ehe.
She was there.
I know. Ehe.
Actually, she was there since nipate ball mpaka nikazaa mpaka saa hii.
Mhm. Ehe.
She was there.
Mhm. She was there.
Alinisupport ni kila kitu. Hata time nikiwa labor.
Mhm.
Ingawaje alinicheka that time nikiwa. But still alikuwanga hapo na mimi.
Alikuwa kitu na wewe?
Eh, alikuwa hapo na mimi mpaka nikalea mtoi.
Ehe.
Hata ile time babake alikuja, by the advice, hata ndiye alinipa hiyo advice ya mtoi.
Mhm. Yeah.
Babake vile ameanza kusupport mtoi, ni mpe tu chance akae tu na mtoi hata amuone.
Mhm.
Na mtoi okay, alikuwa anaongea na babake, sasa alikuwa anataka kujua babake.
Mhm.
Na mimi sinajua huwezi nyima mtoi right ya babake.
Mm.
So yeah tu.
Eh, muhimu. Mama Jeje mwenyewe tunakujua vizuri.
Ah, kabisa.
Najua naongoja microphone ikuje.
Kiriku mwenyewe hapo. Kiriku hapo.
Kiruka nangoja kuroroa.
Ah, Kiriku ni lazima tu aroroe.
Aha,
Mnajua tu ni lazima kila mahali tu.
lazima roroe.
Hapo tu. Bora ni kwa page ya Afande Deeno.
Lazima
Hakuna mahali pengine mnanipata. Hapo tu kwa Afande Deeno tu.
ah, kwenyewe tunashukuru Mungu sana.
Hapo tu. Okay.
So shughuli yako na Baba JJ, umesema ulipata mtoto ukiwa miaka 17.
Yeah.
JJ mwenyewe naona kitu akizuru area area. But you have a very cute man.
This ni yako fine. Anapiga, thank you very much.
Eh, very handsome young man.
Ni vile nilicheza mechi safi nikwambia sikulalisha hiyo siku.
Shida yake ni kulia. Eh, ukulalisha.
Sikulalisha, alitoka kana fanana na mimi.
Ehe.
Ndio kwa maana everything ni yangu.
Ai, hapa kuna sura ya baba.
Sikulalisha, baba ni kidogo tu na umbali.
Eh, baba ni gani?
Lie.
Baba ni kiasi tu, tuseme mapua tu, mapua na masikio.
Masikio peke yake, mapua. Eh.
Hiyo tunachia legs za babake tu.
Na tunashukuru Mungu juu ni nature, si ndio? So baba JJ amekuwaje so far since mpate mtoto na yeye?
Okay, for me naye naweza mthank cause amekuwa supportive cause tumepitia a lot of challenges.
Mhm. Mhm.
Mi naye naweza sema time yenye nilikuwa napata ball ya Jeje yenyewe sikuwa na support ya anywhere from family, from okay, yeah, ilikuwa tu nini juu by the way family yangu ilikuwa against marrying na Jaluo, Kikuyu, things like those, sawa.
Mhm. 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 By the way ngoja, by the way ngoja, by the way ngoja, by the way ngoja.
Juu ama Kikuyu,
Mbolela, mbolela. Wazazi hupenda sana kushughuli kuingilia mambo ya usilete huyu, niletee yule, usilete yule, tribalism.
Yeah.
Yeah.
Lakini si kama majenzi tunasema tuko tribal, tribal, tribal.
Hapo tu kabisa.
Sisi we are all tribes, unaona.
Tribe yote.
Sisi ni wote, unaona, we are one.
Si tunakubalika tuwe cocktail tu.
We are one. So after fight kubwa na ilikuwa ni mama, ilikuwa ni mzee ama ni wote?
My fight nayo ilikuwanga so hostile nayo ilifanya mpaka ikabidi mimi okay, my mom was there, but I love that woman so much.
Mhm. Mm. Nani alikuwa sana sana ana fight hii shughuli ya mom? Anasema dire dode ya Musa rua. Eh. Ehe.
Yeye ndo amefanya by the way nikafika the far cause ile roho yake ngumu yenye alikuwa ananiekea.
Mhm. Mhm.
That's why kwa hii life hadi mali nimefika na JJ I feel I'm proud kwa sababu wenyewe ile nguvu juu kama angenibembeleza hiyo time juu okay, I was young that time.
Yeah. Mhm.
Nilikuwa naingia kwa relationship, I was young, but I think naweza confess that was true love by then.
Mhm. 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 Mhm.
Ni venye tu mamangu angenielewa, yeye anasema Jaluo venye hizi myth and conception, okay, but all in all naweza sema kwangu naye mi nilimanifest true love for this man, naye amenitekea kwambia hiyo rush ilikuwanga hostel mpaka tukahama.
Yeah. Yeah. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
By the way, mimi nakaa Kariobangi, nimekwambia nimezaliwa Kariobangi, Koch, Dandora, yani hiyo ndo hood yangu.
Bango. Ehe. Mhm. Hizo ndo umetembea.
Kiamaiko wenye wanajua hiyo ndo area zenye mi nimekaa, but time yenye tulianza kuwa na maish ish na mama ilibidi kwanza nimeshift nikakamsaidia pipe kwanza to freshen mind at least.
Umesikia Dando? Eh. Mhm. Umetoroka. Mhm. Ilikuwa peaceful ukishift ama ilikuwa kimangoto?
Ilikuwa peaceful ko, ilikuwa kimangoto, ilibidi ikuwe kimangoto cause mama taki, but mimi naye naona this is the right thing I'm doing.
Mm. Ehe. Mhm. Hautaki utoke. Ehe. Usha make it, ndo jamaa.
Yeah, this is the right thing I'm doing.
Sasa uko miaka ngapi sasa? 17.
Watu wanasemanga hivyo wanaweza dhania okay, I'm 22 right now.
Ehe.
Acha niseme 22.
Ehe. Ehe.
Watu wasiangalie ID yangu tafadhali.
Na mapema.
Siwezi warushia ID yangu, msiangalie, msicomment. Nimeshaambia I'm 22. I'm so young.
Unafurahia sana.
Hapana Luisa, usisome.
You're 21.
Luisa.
Usichome.
Karanga.
Usichome.
Karanga, no pride.
Ah, okay. Nataka kusema venye mimi ni young. Nataka kusema venye mimi ni young, lakini bestie anakataa.
Ako old, very old.
Bestie anakataa.
Very old.
Anakujua kukuliko. Anakujua kukuliko BC.
Hataki hadi wababas watume comment section hapo.
Manzejo.
Wenyewe watume hadi namba. Okay.
Wababa wameongojewa.
Wacheni tu mstick na hiyo 22, msisikize ya Luisa.
Ehe. Wasikize Luisa, si ndio Mama
Okay. Some
Kila dem
Zawadi?
22.
anakuanga 22. Hakuna dem ashaitoka 22.
Ever, ever.
Okay.
Na by the way, mbona mpendangi kuzeeka? Mbona mpendangi kuzeeka?
Hakuna dem ashaitoka.
Questionnaire hapa dakika gwede hapa lazima nilani vitu mingi. Wakenya, you must be very ready.
Questionnaire.
Hizi stories za Nguru kwa Njenga and we are not going to stop. We are going to bring them each and every day if possible.
Yeah.
Juu amesema you guys are available. Are you available?
Yeah.
Mama Priya, hebu tu
Bora mnatupea ma likes tu. Bora mnatupea ma likes tu hapo na mna subscribe.
I'm on a baby. Them know they see
Kabisa.
Tutakuwa hapa na nyinyi all throughout walai.
me.
Kizombo ndio.
Klikini tu, kwani nini kuclick tu kabisa tu walai.
Siku zombo tote.
Kizombo tote.
Siku zombo tote.
Usiseme hivyo tusahau story za Baba Priya.
No.
Hebu tuambie story za Baba Priya, amekuwaje?
Priya, huyu ndio baba Priya, huyu ndio mama Priya.
Yeah, I'm the father figure, I'm the mother figure.
Who is that baby daddy?
Yeah.
I mean, who is that guy?
Kwani
Who is that guy?
Hapana.
Who is that guy?
Oh, no, not baby daddy, sperm donor.
Thank you, thank you.
Donor.
Sperm donor,
I agree with you.
Sperm donor.
I accept it.
Hiyo ni sperm donor, not father.
I accept it.
Useme ni baby daddy.
Because this man,
Baby daddy anashughulikianga mtoto wake. Wewe ni sperm donor.
Yeah, exactly.
Wewe,
But that
nikwambie,
me, I'm not going to buy that.
makes sense.
I'm not going to buy that for him.
But that makes sense.
Sperm donor aje?
hakuna vile
Ulilipa hiyo sperm ulilipia.
Buda, niko na deni, nalipa, nalipa, nalipa.
Unaona nini? Huyu dem alilipia. Sasa huyo mtoi
Alilipia nini? Alilipia nini?
Alisikia fiti,
Alilipa hapa ni pesa mzee.
alisikia fiti, alisikia fiti.
alisikia fiti.
Ai, mimi sikuwa nasikia fiti, nilikuwa nimempanulia tu.
Ai,
Nakwambia design unashika bedsheet, design unashika na bedsheet unaikunja hivi.
Ai, ati anasema hapo tunafurahia.
My guy, let me tell you.
Kuja hivi. Ai.
Nini hiyo? Nini nasikia?
Let me tell you. Design unashika the bedsheet is like this.
kwanza hiyo sound.
Now just she guy like my guy.
Ehe. Sasa inamaanisha kuwa unasikia fiti.
Toka hapo.
Ama ni siku ya kuzaa?
Toka hapo, toka hapo.
Hapana, acha nikwambie, inakuanga hivi.
Ni sherehe.
Wewe kuenjoy sex at that time, si ndio? Kwa sababu uko unajua what is it.
Ai, ai.
Ulikuwa unajua, ulikuwa unajua.
No, let me be honest. Let me tell you
Acha
Ai, chorea.
something. No, let me tell you something.
nikwambie, unaona nini? Mi nilipata ball after unaona ile siku ya kwanza kwenda kutry to pap, nilipata ball.
Eh.
Aki
Mi yangu hata hawakunipea chance ya kuenjoy.
Eh.
Ah,
Hawakunipea hata chance ya kuenjoy.
come let us
Unamaanisha ulipata bonus siku ya kwanza?
Hiyo siku ya kwanza, imagine.
enjoy.
Imebreakiwa
Alibaki
Unapata
ball.
ufanjo.
imagine.
Alitolewa ufanjo na kakaingia.
Na kakaingia.
We.
My lord.
Hao ni masperm
Au katoto nikakielele.
My lord.
donor, hao usiwaite baby daddy kwa sababu wanaenda kudonate.
Nikakielele.
My lord.
Wewe ushaona mtu akidonate akilipwa? So unaona ukipeana ukipeana tu kila mahali.
Lakini mtu unajua ukileta stori za sperm donor hapo inamaanisha kuna biashara inaendelea.
Hakuna biashara, wacha niwaambie.
Na hakuna biashara, hakuna
Iko nayo.
Acha ikuwe contract.
biashara. Unajua nini? Unaona saa hii hebu imagine ukweli mtoto wako saa hii ni mtu mkubwa.
Acha ikuwe mlikuwa
Imagine kama ungekuwa unamshughulikia.
Ndio shughuli ingekuwa eh?
Sasa unaona hiyo ni sperm donor.
Alafu the crazy thing is, wewe kama mwanaume you're not even feeling anything about it. You're not even guilty, you don't even feel nye.
Hata feel any guilty.
Unapata na mtoto kwa barabara unapata 10 bob and anunue Ringos. Like nigga, what the fuck are you doing?
Na kama yote ni bob ndio imepata hiyo siku.
What do you mean? What have you been eating all those days?
Hizo miaka zote unapata 10 bob.
No, what have you been eating all those days?
Ah, hiyo siku bado.
Umekuwa ukikula nini?
Ah.
Yo, umekuwa ukikula nini? What have you been eating?
Si yuko job, si yuko job, si yuko job.
Unalipaje rent? Unajivalishaje?
Nalipiwa, nalipiwa.
Unalipa na nani?
Nimerarukiwa.
This is the thing, listen to me.
Na nani?
Eh?
Nisikize.
Nani?
Yo, unakula kila siku, si ndio?
Eh. Eh.
Ulali njaa, right?
Ulali njaa.
Hiyo chwani yenye umepata, mbona usinipatie 25 bob ninunulie mtoto chakula ukule 25?
Hata kama kwa kibandaski.
I mean, can't you have sense?
Ai, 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 ai.
Don't you have sense?
Hivi ni vitu gani mimi nasikia?
I beg, you don't piss me off.
Kwani you guys what do you mean?
Don't piss me off. I'm
Okay,
We.
very angry right now.
Eh.
tunawadedicatea kama sperm donors. Tunawaita ma sperm donors. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali.
Eh.
Wacheni kudonate hizo sperms zenyu alafu mna
Kwani
Ah, sasa kudonate, nakwambia wewe endelea kudonate paliko, lakini pali utakuja upatane na mtoto wangu useme ni mtoto wako.
nini?
Ai,
Akienda kama ndio nakwambia, unaona kama eti nafuata damu yenu.
eh. Kwani mnamaanishaje? Unajua kuna story hapa siget.
Wewe chukua straw, nyonya damu nipatie mtoto wangu, enda na damu yako.
Kuna vitu
Hiyo story iishe. What are you telling me? Eti I'm after my blood.
ati
Chukua straw, nyonya hiyo damu niachie mtoto wangu. What the heck?
wewe ulo pulo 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 pulo. Shoni Afande Deeno. These guys wameweka feelings hapa. Mbona mnaleta vita kwa show?
Feeling.
We are live here, we are live YouTube, TikTok, Facebook,
Vita.
Hata hiyo damu yenye unasema hiyo blood, hata yangu iko hapo ndani.
Instagram.
Nyonya yako niachie yangu, achie mtoto wangu yangu.
Wewe unachukua tu straw.
Unajua nataka tukue tu real, tukue tu real.
Vuruta damu yako ukisonga. Una get?
Tumekuja tume have sex kwa.
Yes.
Uh-huh.
I'm green, you are green. Maybe I'm 20, you are 17. Whatever the age limit ama bracket ama whatever it is. The point ni ulikuja kejani kwangu, ulikuwa unakuja kudinywa. Ulikuwa unajua unakuja kukuliwa.
Si ni kweli?
Unajua naweza sema, can I catch you? Unajua naweza sema kila mtu ako na story yake.
Ehe.
Like behind your pregnancy, behind that kid you have right now, there's a story behind it.
Ni kweli. Ehe. Lakini unajua 17.
Unaget? So unaweza pata story yao ni different, story yao ni different, na yangu ni different.
Ehe. Wacha basi niongelee kitu normal, ile normal at 17 years msichana anajua chenye anafanya.
Uh-uh, uh-huh.
Si ni kweli?
Yeah.
17 good, hata 16, hata 15.
Yeah.
No.
Ukweli?
No, you know what you're doing because unajua hizi ni vitu zenye like sex and everything, hizi ni vitu zinasomwa shule.
Ah, ah, ni kweli. Ah, tuongee tu kweli.
Kwanza starting class 6.
Tuongee tu kweli. Tusidanganyane.
Hizo si ni vitu umesoma, so you know what you're doing.
Kwa hivyo wacha tumwekee basi from 16.
Yeah, exactly.
Huyu ni msichana anajua chenye anafaa. Sema tu akasusu kwa nyumba ya mamako, umepeleka mpaka wapi? Kwa boyfriend.
Mami gakwa ndiarutire kwa mami tamba mweke.
Knowingly, no. Tulia, omera bwana.
Mami gakwa ndiarutire kwa mami uongo. We niĩ gakwa ndiarutire kwa mami. Tuendelee, tuendelee.
Unasema hiyo 16, si ndio?
Hakurudi kwa nyumba. Eh.
Wewe mwanaume unalala, okay, by the way, hata ile time nikienda kuzaa huyu kuna mtoto wa 10 years anaenda kuzaa, unaendaje kulala mtoto wa 10 years?
Eh,
10 good years, 10 good years.
Kuna mtoto wa 10 good years sheria.
Alizaa, alizaa.
Eh. Na ule mtoto wa nini 15 ako na trip, ako na watu wanne.
Imagine alizaa. What? Mwaine, surely unalalaje na mtoto?
Watu wanne huyo.
Hiyo nayo sasa it is beyond me.
I guess that is rapist ama itaitwa nini?
So it is beyond me, lakini natakaje tuongelee vizuri juu story yenu ni from 16.
Mhm.
From 16 ulikuwa unajua vizuri this is sex, this is sweet, iliguliwa na
Mimi naitwa Unagundwa. Unagundwa.
Ulivunwa.
utagulwa. Na back in your mind ulikuwa unajua chenye unaenda kufanya. Ukajitoa kwa nyumba ya mama ukajipeleka kwa boys. Ukaenda ukapigwa service. Na sasa uko hapa unasema ni sperm donor.
Okay.
Na wewe mwenyewe uliengage.
Okay. Mimi
Okay, acha
Eh?
naenda kunini.
nikuulize hapo.
Can I say something? Can I say something first?
Nani ataanza kuongea? Nani?
No, let me
Acha nijibu.
acha niseme kitu. No, let me say something.
Kuna waka moto it's worsening.
Let me say something first.
Eh?
Iko hivi.
Mhm.
Okay, siwezi sema okay, usiwahi kaa hivi chini ukajiambia eti nilipata huyu mtoto wa bahati mbaya. Una get?
Mhm. Mhm.
Because let me tell you guys, I used to stay with my mom. Unaona mimi, okay, I don't know if I'm going to use a dirty language.
Mhm.
I don't know how you guys are going to take it.
Ah, ah.
No, it's not a dirty language.
Keep it professional, keep it cool.
No, yeah. I don't know how you guys are going to take it, but it's normal.
Tafadhali.
It's a normal thing.
Karibisha mic, karibisha mic.
But guys, unaona mimi vile nilianza, should I say like when my period started for the first time, mi nilienda kwa mzazi because I guess nilikuanga class 8, sijui class 8 ama ni class 7.
Yeah. Mhm. Mhm.
Mi nilienda kwa mzazi juu obviously nimesoma, so I know what is happening.
Mhm. Dad ama mom?
My mom, I'm raised by a single mom, although things happen and blah blah blah.
Uh-huh. Yeah. Yeah. No, story for another day.
So yeah, sorry for another day.
Mhm.
So mi nilienda kwa mzazi nikamwambia, because I knew what is happening already, and then I was like, ah, it's time, I'm of age already, una get?
Mhm. Yeah.
So mi nikaenda kwa mzazi nikamwambia.
Mhm.
So what my mom told me, aliniambia, unaona saa hizi hufai kuongea na wanaume, hufai kufanya nini, hata usiwasalimie.
Mhm. Hata usimwangalie.
So guys, do you know like, unajua kitu yenye nilikuwa nafanya?
Hiyo response sijui kwa nini inakuwa kwa wazazi wote.
Uh-huh.
Sijui.
Mimi nilikuwa, unaona hata mabeshte zangu wenye tulikuwa tunaongeanga na, unajua mi I don't know how you guys mnasemanga mademu wenye wanakuwa na maboys kama mabeshte ni red flags.
Uh-huh. Uh-huh.
Let me put the red crown on my head.
Hata mimi hapo tu.
Mimi nilikuwanga naona mabeshte zangu
Hapo hapo.
Ume.
Ndume ndo wana wewe hapo.
manume nitapitia huko, yeye atapitia, ananiuliza after mzazi sasa ni siku ya kwanza nimeanza kunyesha sasa the following day si nimetoka kwa duka, beshte yangu hata ananiuliza uko wewe usiniongeleshe mimi usiniongeleshe.
Mhm. Hiyo ni after mama amekwambia. Eh. Eh. Seji.
Because mzazi
Eh.
Upate mimba.
ameniambia eti ndapata mimi I thought even when this guy talks to
Eh.
Umeongeleshwa na kuna mashiro.
me naingia box haraka eti ndapata ball.
Aje aje aje.
Unaget? So what I'm trying to say is,
Tu na kunanyesha.
Eh.
usiwahi sema umepata ball bahati mbaya, because trust you me, like obviously umesoma shule na kuna vile umeendea mzazi wako, kuna vile mzazi wako amekwambia, una get?
Eh. Eh. Mhm. Yeah. Eh.
So as much as let me say like, okay, mtoto amekuja when you're not ready for the kid or anything, but don't you ever sit down and say, oh, mtoto wangu ni wa bahati mbaya, oh.
Yeah. Mhm. Yeah. Ilikuwa bahati mbaya.
Ah,
Ehe.
But again, I'll advise you, abeg, if you listen to me, I'll advise you, once upate mtoto at an early age,
Ehe. Ehe.
sita
Chorea chorea hiyo nayo.
chorea chorea, usipate, but
Hiyo nayo chorea chorea.
Si tamu.
usiwezi sema mtoto ni bahati mbaya.
Si experience tamu wenyewe.
Wenye wanatafuta, unajua wenye wana advice wanatafuta.
Si tamu.
Mimi vile nilipata ball yangu, actually hiyo ball ya kwanza nilikuwa napendanga kutembea na maboys until now, mpaka saa hii mabeshte zetu tunakwanga tu maboys, but sisi ndio tuko mabeshte na girls.
Hiyo ya kwanza. Mhm. Mhm.
So mi time nilikuwa church natembea kukaa na maboys, yani kila kitu ilikuwa about boys, hata sama unataka kuvaa tu kama boys.
Mhm.
Unajua nilianza kuakiziwa vitu zenye sifanyi na ile kenye ilikuwa inaniuma the most, but mom pole tu, but itabidi tu niseme sorry.
Mhm. Mhm.
Mamangu alikuwa na believe kenye wanasema.
Wewe
Imagine unakuja kuteteshwa kitu Hata hujafanya. Aki imagine hujafanya.
Wanasema walikuwa wanasema nini?
Mi aki imagine mpaka to the point yenye iliniuma mpaka sasa inaniumanga mamangu kuniambia mimi na seduce wanaume.
Hiyo ni ile point ya haifai kukuuma. Hiyo ni ile point ya unaambiwa mmekulana na mtu, si
Aki nakwambia kitu iliniuma, alafu nikataka kujua.
Ehe.
ni boy best yako. Unaambiwa mmekulana na yeye, mnaenda kupiga hiyo story na yeye mnacheka kwanza because what the fuck are you guys saying?
Imagine na hakuna na kenye ilifanya nikataka kujua mamangu Yesu alikuwa anatuambia ukifanya hivi na hivi utapata ball.
Wanasema
Yeah.
Nikataka kujua mbona unataka kuni accuse. Sasa ni mimi ile ujinga nilikuwa nayo kwa kichwa ni tumesema nafanya hivi, acha nifanye ndio uione.
Ehe.
exactly.
Sasa hivyo ndio nilifanya.
Ndio wazazi wenyewe hivyo ndio wanasema
So hii ball ya kwanza ilicome out of pressure ya mom,
Ah,
curiosity and
pressure ya mom na kutaka kujua hii kitu mama anaongelelea.
Na hiyo time, by the time I was naive.
Ehe.
But at that time hata kulala na dem hata akiwa at that age anakuanga ever naive, lakini msichukue ati niko ubaya.
Eh.
Huyo dem huwezi ambia dem anatoka kwao akijua anaenda kukuliwa. Unaona akifika hapo hapo ndo ataconvincewa na huyo boy ndiye adoze na yeye. Si ati inakuanga ati ni ile kutaka.
Hapo hapo mimi naweza support.
Hapo ukifika hapo hivyo ndo unaconvincewa vizuri sana.
Unaona, by the way, acha nikwambie. Boys wanaitananga mtu smart.
Ehe.
Hebu come.
Mhm.
Nataka kuonyesha tu kitu. Come.
Ehe.
Namwambia unasikianga ni madem, so that age unasikia age wanamwambia mimi sitaki kuja kwako hivyo.
Ehe. Kuna movie iko hapa? Mhm. Mm.
Anamwambia kama tutafanya kitu, we come.
Eh, kuna movie, kuna popcorns.
Ukishaenda unaenda unasikia mtu ameweza kushika shika, ameweza kuingiza kwa feelings zingine. Okay, sasa hizo uko adole yenyewe.
Ehe. Ehe.
Kwanza unasema anaingiza kichwa tu.
Mhm. Guy.
Enyewe mimi kwanza naweza gotea Hunter hapo, nakumbuka akiniambia anaingiza kichwa, nimeniambia namwambia tu wenyewe ulikuwa unaniambia unaingiza kichwa yenyewe hiyo kenye sikuwa najua.
Alisema alisema kaingiza tu kichwa peke yake.
Yeah. Yeah. But ni venye tu mimi sikuwa msee wa kuingia trap yake, because that is what I enyewe hadi school ile, but nilikuwa najitambua naye, nilikuwa demo esteem.
Eh, alijaribu mpaka akalemewa.
Ndio kwa maana nasema I big up my mom sana na namsalute sana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alikuwa anafanya na kuwa na hiyo confidence ya kusimamia mwanaume, siwezi fanya na sifanyi.
Ehe. Eh, mimi sidai na sida.
Okay, lakini sana nasemangaje baba Jeje naye niligive in yenyewe.
Ehe. Ehe.
Ilibidi ni give in juu ni that first
Alikushika ngapi by the way ndo?
Sharoha.
Eh?
ulifika pale hivyo katikati ya roho yenye hatuwezi explain.
Eh, alikukunya wapi? Mbona uligivini kwa Baba Jeje na kuna watu wengine walikuwa mbele?
Hatuwezi hapa. Enyewe kulikuwa na watu wengi mpaka huo Hunter, enyewe huo Hunter by the way alikuwa anause hadi kupiga maboys area.
Mhm. Ehe.
Wakitembea tu na mimi, hadi mtu akitembea tu na mimi hivi na ni mtoto mdogo anapiga.
Ehe.
Mbona unatembea na huyu aje?
Anatandika. Ehe.
Na ni mtu wangu.
Sasa uliacha hiyo security yote ukaacha ukakuja Baba Jeje.
Sikuwa nataka mtu mwenye ako so that overprotective yenyewe.
Ehe.
Nataka mtu mwenye ako so confidence.
Insecure.
Sahii baba Jeje ni mtu mwenye anajua okay, I have my rights.
Ehe. Mhm.
Alinidate nikiwa msee young.
Yeah.
Anajua kuna masaa anafaa kwenda dunda na mabeshte zangu na ananiachilia. Ni msee natambua sana.
Ehe.
Mi hutoka hadi naenda dunda, ananiambia acha nikubakia hadi na mtoi.
Ehe.
Enyewe mi nampenda sana na mi nasemanga nikiomoka, I'll take you far.
Mm. Mm. Ehe. Unaanguka na yeye.
I'll take him
I'll take my mom.
Unaanguka na yeye.
far.
Ehe.
I'll take my mom far.
Your mama.
Yeah.
Na wewe, baby girl.
Mi
Tukiomoka na who are you going to take care of?
na mtoto wangu. Because like me,
Na mamangu pia.
Ai.
it's just me and my daughter. I mean, I don't get any support from my parents.
Baba pia yuko area. Eh.
I don't get support from that guy.
Oh, anamaanishaje huyu mtu?
Ushaipatana na like no, we like anaishi sijui inasikianga anaishi naishi hapa ghetto.
Ehe. Eh?
Ushaipatana na mtu mko tu kila mtu ako tu wewe enda njia zako, acha mimi niende njia zangu.
Lakini alikuwa mtu wako kitambo. Hadi mko na mtu na yeye.
Yeah. I know, but again, tell me
Ai,
Na kujanga kwa na mtu
why. No, anapatana na mtoto nje.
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 ana pretend bob.
Nje.
Umesikia anakula ringo.
Eh.
Anapatia mtoto tena baba jendo nunue ringo. Juzi amepata na sijui mtoto wangu anakuja ananiambia kwanza anamtaka na jina yake. Mama Samia amenipea 50 bob ninunue nini?
Ehe.
Nikamuuliza, amekupatia tu 50 bob.
50 bob. Eh.
50 bob.
Lakini kwani wewe unataka mpatie pesa ngapi?
Amenipea bro, nimekaa na huyu mtoto for the last 3 years.
Ehe.
It's me, myself and I. Mimi na huyu mtoto.
Mhm.
This little girl doesn't know huyu mtoto anakulanga nini.
Ehe. Ehe.
School fees ni mimi, food, nguo za kuvaa, rent, everything is me.
Ehe. Yeah.
And when you call
Ehe.
Hadi na so mbili ama hadi so
this guy,
Ehe.
tano ufanye kitu unaget.
you just asking for like I have school fees, huyu mtu huyu anasoma.
Aha.
Yeah.
I have to like cater for like I have to put food on the table juu unajua mtoi ni mtoi.
Anasoma. Mtoi ukweli.
Yeah.
Mtoi ni mtoi. Mtoi hadi ukose. Hadi ukose kwa kabisa kabisa you don't have anything. Huyu mtoi atataka kujua. Mtoi akiwa njaa ako njaa.
Akonza ukweli nani?
Like me, mom, nasikia njaa. Na there's no way you're going to tell a 5 year, 6 year old kid eti oh mom leo sina pesa, oh sijui sijui nini nini.
Babako atumangi pesa, huwezi hata mtajia vitu kama hizo.
I mean bro, mi nasemanga, I'm not ashamed of saying this.
Okay.
Like heri niende niuze haga mtoto wangu asilale njaa. For real.
Kabisa.
Kabisa.
Like heri I'll rather go out there, sell myself. Heri mniteka like bro, mi mtoto wangu hawezi lala njaa.
For that child. Damn.
I can't.
Na kwanza by the way kitu ina bore, huyo mwanaume ako mahali very comfortable.
I can't. This guy is there.
Good food. Na hataki kujua kenye mtoto wake anakula.
Mimi husema unajua unaona the first time when I moved out, the first time when I moved out nikachana na huyu mzee nikasema I'm just done with this guy. Let me just go live my own life.
Wait, mlikuwa mnacheka pamoja?
Mwezi ya kwanza, yeah.
Usikie amekaa naye 3 years na mtoto wako 6 years.
Mwezi ya kwanza, the first month nilikuwa nafanya, like I used to call this guy, namwambia unaweza
What? Amekaa naye mtu hadi akafika
Mm.
nisupport na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ehe.
The guy was not even being responsible in any way.
Ehe.
Ikafikanga to a place nikasema no, I moved out.
Sasa bado mnaishi na yeye, nataka kuwa responsible.
I
before.
Ehe.
moved out. I moved out because of some reasons.
Mhm.
Una get?
Ehe. Yeah.
So me, like when I moved out, life was tough because this guy alifanyanga nikafutwa job mahali nilikuwa nafanya job.
Yeah. Mhm. Ehe, juu ya ball.
Unaona? Yeye ndo alifanya nikafutwa kazi. Yeye ndo alifanya nikafutwa kazi.
Ehe.
Niliambiwa, "Linda, your personal issues are interfering with what you're doing at work.
Mm.
So please enda home, solve what you're having with this guy and then utarudi."
Baadaye.
Hivyo ndo kazi ilienda.
Jamaa alikuwa tu anakuzigiza hadi job. Anakufuata hadi job.
Alikuwa anakuja hadi kazi. This day he came to work akajaribu kunifight and then there's this, like mi kitu yenye napendanga na hiyo job nilikuwa nafanya.
Ehe.
I used to work at a Wines and Spirits hapa Imara Daima.
Eh. Eh. Eh.
I was like, those people were very friendly. They were like good people.
Yeah. Eh.
So vile mse alikuja kunivuruga, like aliambiwangwa ndio huyu.
Eh. Eh.
Kwanza they took me wakanitoa hadi hapo nje.
Ehe.
Wakamwambia ndio huyu, mguze, mguze.
Muguze. Ndio hiyo tuone, si ulikuwa umekuja.
Like exactly.
Ehe.
Alikutaka kupigana.
Ehe.
So walinitoa hadi hapo nje wakasema wakamwambia ndio huyu, mguze.
Ehe.
At that time, I'm sorry, at that time nilikuwa naishi na yeye. Unaona?
Ehe.
So yeye aliulizwa, "Why are you trying to ruin her source of income?"
Ehe.
Una get?
Yeah.
But
Ehe.
Na utakuja kwa
hakujibingi.
Ehe.
nyumba, kwa
Exactly.
Ehe.
At that
nyumba
Ehe.
time, I was the one who was catering for everything in that house because alikuwa ame lose job.
Ehe.
Of which I didn't have a problem with it. Kwa nini?
Ulikuwa na provide ya
because unampenda na unajua
Food, rent, namnunulia manguo.
ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Kila food, rent, namnunulia manguo, nalipa fees.
Ehe. Ehe.
Kwa nini?
Ehe.
Because nilikuwa na understand the fact that this guy
Ehe.
mtu wangu.
sikukuanga kazi, ye alikuanga, no, listen, because ye alikuanga kazi before.
Ulikuwa umemweka. Eh. Ehe.
Sawa?
Ikakuja ikakatika.
Alikuanga kazi before ikakuja ikakatika.
Oh.
And since alikuanga na take care of me and my kid, let me do the same thing.
Ehe. Yeah. Yeah. Ehe.
Unaona? Let me do the same thing.
Ehe.
But again, exactly.
You taking care of him and the kid.
But now this guy comes and start telling me, "Oh, wewe umeanza kukua kichwa ngumu, oh, sijui nini nini."
Ehe. Ne? Ehe.
Okay, bro, nalipa nyumba, nalipa school fees na buy food na kubuy hadi manguo, naenda napatia mabeshte zake wanavaa.
Na nini anakuja kuvuruga watu kwa kazi? Ehe. Ehe. Eh?
I'll get you a pair of
Ah, that's so hard.
Eh?
sneaker. I'll get you a pair of sneaker.
Yaani unambuyia nguo na nakupea beshte zake.
I'll get you a pair of sneaker and the following day napata na beshte yako nikikuja kuluza naambia beshte yangu aliniomba singemnyima.
Yes.
What are you telling me?
Mambo gani haya?
What's that?
So that's how job yangu ilishanga hivyo.
Eh, hiyo ni hard.
Unaona?
Hiyo, ah,
Ikakuwa
Ehe.
I can't take that.
mimi nasemanga
Ingekuwa best yake kwa mguu.
Mhm.
if hakuna heshima hapo, unaona kama if at all, it's never serious.
Huyu mtu ako na hasira. Huyu mtu ako na hasira huyu.
If at all hakuna respect, just leave the table.
Ehe. Nasema hasira.
Wewe jitoe. Kama hakuna heshima, wewe jitoe.
Hebu nikuulizaje? Nini ilifanya kaanza kusema hauna respect? Uko kichwa ngumu.
Unaona?
What happened?
Kiza, kazi yenye nafanya, yeye ameacha job, sawa?
Ehe. Ehe.
Hatuwezi kaa kwa nyumba sisi wote.
Ukweli kweli.
Bills are due, we have to do this, we have to
Ehe.
Yeah.
eat, we have to dress up, mtu anafaa kwenda shule.
Eh. Mhm.
That time katoka kwa kadogo, so nile kako nitwaje, baby class, ile baby class, una get?
Mhm. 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 Ehe.
Mtu lazima aende shule, unaona?
Yeah. Ehe. Eh.
So mimi si nikatafuta job, nimepata job ya wines, right?
Mhm.
Wacha.
Mm.
Obviously wines una deal na walevi, unatoka kazi late, right?
Ehe. Mhm. Mhm.
But I'm not misbehaving.
Mhm.
I actually really, really respected my relationship.
Yeah. Ulikuwa professional.
Let me tell you guys, like mimi nilikuwa naheshimu ndoa yangu vibaya.
Ehe. By that time mama kila siku.
By that time I used to respect my relationship so bad, so bad.
Ehe. Yeah.
Una get?
Ehe.
I'm like, okay, huyu ni mwanaume, like huyu mwanaume nimekaa na yeye for this while, like tuko hivi na hivi, he's been supportive, but sasa juu yeye ana kazi, let me do my part as a woman.
Mhm. Yeah, na I know him. Yeah.
Una get?
Yeah. Yeah.
So me, I used to do the right thing. I never used to misbehave.
Mhm.
But sasa ikakuwa natoka job late, blah blah blah.
Mhm.
Sometimes nikitoka job late unapata kwa boss kuna nini inaitwaje, kuna room ya visitors.
Mhm. Mhm.
So mimi na coworker wangu
Unaweza tulia hapo.
tukitoka job late, juu tulikuwa tunafunga tunapeleka key.
Mhm. Mhm.
Anatuambiaje, "It's very late, you guys can't go home at this time.
Mhm.
You just stay here.
Mm.
You can use the visitors room and then you just go home in the morning, change and then ukuje kazi."
Yeah. Yeah. Ehe. Mhm. Kweli kweli.
Unaona? So ikafika to a point, oh sijui, you're not coming home, nini nini, blah blah blah.
Mhm. Ehe. Mhm.
Like me personally, mi sijishuku bro. Me, I know very well I respect myself, I respect what I'm doing, blah blah blah.
Ehe. Yeah.
Bro alikuja akaniharibia kazi. Hivyo ndo nilifutwa kazi.
Juu nadhani una kucheza juu ya kuchelewa aje.
Wow, unakuja kunivuruga job, unakuja kunivuruga job na ni job inaleta food kwa table.
Ehe. So kuna wao umeona kuongea insecure sana.
Insecure, exactly. Mi nasemanga, unaona wewe juu unafanya umalaya unadhania kila mtu ni malaya kaa
Insecure sana. Mhm.
Eh.
wewe. So unaogopa kenye unafanya usifanyiwe.
Eh? Kwani insecurities inatokanga out of?
Una get? Unaogopa kenye unafanya.
Kwa hivyo ni kitu msana anakuwa anafanya sana kwa kufanyia.
Exactly.
Anaogopa anaona ni kama vile ude mwenye niko na yeye hivi mtu wangu akiwa kwa nyumba Huo bibi yangu pia si anafanya kaa udem tu hivyo.
Exactly. Because you know,
So hiyo ndio kitu yenye inakuanga.
Exactly, because there's no way you'll tell me unaona kama wewe ni mzuri, like you're loyal, you're doing the right thing.
Ehe.
You'll obviously not think I'm doing the wrong thing. Unaona?
Yeah, sure.
But sasa jua you're going out there, you're meeting other girls.
Other ladies.
Yeah, you guys are doing your things.
So unadhani pia mademu wote wako kwa hiyo
Unadhania pia mimi.
Unadhani hadi mimi nikienda hiyo
bracket. Ehe.
Exactly.
out hapo hivyo nje, huwa naenda pia mimi naanza kumingle venye hao mademu wenye mnaenda nao the same thing.
And you unaenda kwenye mwana wewe ndugu yangu wewe.
But
Na unajua mimi kuna kitu moja najuanga, mwanamke akishaolewa anakuanga mloyal sana. Akishaolewa na wanaume bazenga yenyewe ana provide, huyu bazenga anaketa whatever disabilities, whatever the man
Maheni.
Demu akiamua kusettle na
is.
Muongo.
wewe anakuanga ameamua.
Ehe. Na ni wewe na ni wewe.
Sasa kitu mbaya
Ni wewe ni wewe. But
Ehe.
inakuanga huo
mwanaume, ai, mwanaume hata mkianza kudate hakuna venye anaweza settle na mwanamke mmoja.
Ehe.
That's a lie.
Ai, hizo ni gani? Hizo ni gani? Kuna wanaume waloyal sana. Ehe.
Biblia inasema every man is a liar and there's no loyal man in this.
Ehe. Hiyo ni kitabu gani?
Ile Biblia ya wanawake ile lazima ningefika. Ile Biblia ya wanawake inasema wanaume wote ni the same, ni wa mama moja.
Men are liars. The Bible says men are liars.
Acha nikuulize swali, acha nikuulize swali. Madem wako na mashuga daddy, si ndio? Huyu mwanaume uko na watoto mwenyewe, una huyo dem mwenye una date anatoshana na mtoi wako. Unatokaje kwa ndoa umeacha bibi yako unakuja kudate mtoto wako?
Kwani huyu mtoto anatoka kwa baba yake anaenda kwa mzee?
Kwa sababu hao wanaume unaona wazee, mimi support madem.
Okay,
Kwa sababu nikwambia there is no unaweza niambia naweza date boy, boy akupige kenye unataka.
I No, no. Otherwise,
Ehe.
Alafu mwenye anaenda kwa hiyo mzee ananilipia rent, yani kila kitu ananifanyia. Una expect ni blanda
Lakini tunaona pia kuna blunder hapa.
I'm putting on expensive whip,
gani?
Wewe mbona unasema wanaume all men are the same, na wewe mwenyewe unaenda kwa mwanaume na wewe ni mtoto mdogo.
nigga. I fucking have an iPhone, bro.
The same. Acha nikwambie, unaona nini? Tunaweza enda club, tuko tumekaa hivi, si ndio? Huyo mwanaume atatoka tu place yako, ama hata anaweza tuma hata waiter akuje tu atubaie drinks.
Akuja tu approach, yeah?
Huyo mwanaume wewe umeenda kutafutia mwanaume ama ndio ulikuwa umeenda kujienjoy?
Lakini ukibuy drinks wewe ukatae.
Ah, Hebu nikuulize, sasa wewe nikuja nikupe pesa utakataa?
Wewe si ukatae. Mbona nisikatae?
Sikataa kitu ya bure.
From a stranger.
Ah, mimi sitakataa, mimi sitakataa.
From a stranger.
Mimi sitakataa.
From a stranger, uko serious from a stranger. Sasa nikikuwekelea pesa utakataa?
Na si ndio? Wewe nakujua. Wewe nakujua ndio nitachukua. Kuna tofauti, sikia, kuna tofauti, let's be realistic here. Kuna tofauti, mimi nimeenda bukla, si ndio nimetulia pale na babes wa mine, nyinyi wa ultra mabeshte. Mimi nimetulia tu pale na wenye mine ama maji ya kwangu na dance dance. Hii imekuja from nowhere. I don't know this nigga, I don't know this man, I don't know this old man. Na mimi nachukua tei ya wenyewe na kunywa.
It is just out of courtesy.
Which that is about
Ah, out of courtesy.
Bro, unajua unafaa uelewe kitu ya kwanza, sijakwambia unibaie pombe.
Bas.
Na mbona unachukua?
Umeileta willingly.
Unachukua. Na unachukua nini?
Umeileta willingly.
Mimi kuna kitu huwa na support
Eh.
Unajua mimi kitu najua.
nayo Baba Jeje yenyewe, mimi kuna kitu yenye huwa na support nayo Baba Jeje na nakupenda sana kwa sababu ya kuniambianga hii.
Eh. Eh. Eh.
Kwa sababu unaniambianga yenyewe si ati mimi ni sura mbaya, watu wengine wataniona nje. Wananiona ukweli. Mimi ni mrembo, so nikiwa nimekaa hapo, wanaume wengine pia wananiona.
Kweli kweli. Eh.
Sawa, ni venye ni lazima tu huo dem akuwe pia yeye na akili au ujue nini
Eh.
Exactly.
anafanya. But acha nikwambie, si ni warembo lazima tu attract kila kitu na kama cruisers.
Eh.
Kwa sababu hatuwezi kubali pesa inavuka tukiona.
Aje sasa.
Lakini si hapo ndo shughuli nyingi zinakuja kutokea.
Unajua mimi shika proud of yourself because shika hivi ukijua tu you're attracting both genders.
Ehe. Yeah.
I mean,
Eh?
And I love that.
Ah?
Thank you.
And I love that.
utajuaje? I mean,
Sielewi, sielewi.
For that, we love that.
Cameraman, cameraman, sijui.
una attract both genders. I mean, how does it feel?
Eh?
You even attract she-males.
Good.
I mean, Buddha.
Cameraman, my life is in danger right now.
What are you telling me? What are you telling me?
My life is in danger right now.
Both.
Both genders,
Both genders.
Yes.
I mean,
both genders.
You are both attracted with men and both attracted with women.
yeah. And women, I mean,
Sijui mimi ndo sielewi both genders hapo. Very soon tutaanza kuongelea watu wameolewa na bado wananyanduliwa na both genders. I don't know whether to discuss leo ama kwa siku ingine.
that is story for another day.
Kwa siku ingine.
That's
Yeah.
Unaona nini? Kenye inakuanga hata unaona hata ukisema hao ma single mothers, but please aki ma parents, please si msupport hao ma single mothers surely.
Yeah.
Imagine ukiweza kumwoku mtu mtoi wako atafeel aje?
Yeah.
Yaani unajua kitu ina boingi. Mi yes najua mamangu alikuwa ananifanyia hivyo, but at least naona place niko sahi ni kwa sababu yake and I'm proud of that. Mi nikisimama hapo nasema hiyo life mamangu ameniambia, yani mamangu ameniambia a lot of things, but still yeye ni mamangu na amenifanya nikakuwa the way I am today. I'm very strong.
Yeah. But again, unajua unafaa kujua, okay, Well, like if you guys have supportive parents out here, your parents are supporting you and everything, we shukuru to God.
Washukuru tu Mungu.
Shukuru God.
Una get?
Eh,
But again, unafaa
Kuna wazee hapa nje hawapigi support na wazazi hata kidogo.
mimi kwanza mimi
kweli.
Ah, ah, usikasirike.
ni mimi. No, usikasiriki.
Usikasirike.
No, I'm just talking, we're just talking.
Aha. Yes.
But nasema again, if your parents are not supporting you, they don't give a F about you. Unafaa kuunderstand the fact that wewe ni mtu mzima, wao ni watu wazima. You have your own life, they have their own life.
Toka nje, piga shughuli.
Usikwame eti ukufe na stress because your parents are not taking care of you or anything.
Yeah, aje sasa.
Aha.
Waishi maisha yako, kila mtu ako na, by the end of the day, kila mtu ako na maisha yake.
Ishi maisha yako.
As much as they're your parents, sometimes you don't give that toxic, what do you call it?
Kweli kweli. Aha. Toxicity, a lot of pressure to your parents, ati unataka kupigwa support.
That toxicity, whatever, a chance. Unaona? Utakufa uache hao wazazi.
Me, I love my parents by the
Aha.
Unaget?
way. I love them. Kwanzia ball ya kwanza, my mama alikuanga hapo by the way, akanisupport mpaka ile time naumwa. Imagine tulienda naye kwa barabara tukanyeshewa, na mamangu mpaka akanifikisha hospitali.
Na mamako. Aha.
Imagine saa hiyo mimi niko kwa bed nimepewa warm clothes, mamangu akuona nguo za baridi amekaa kwa kiti.
Wa.
Imagine hiyo kitu, mamangu alikuanga hapo na mimi including my dad. Hata ile kati nilizaa my second born alikuanga hapo and I'm very proud of them.
Niĩ no cũcũ ingĩtĩa nake.
Very proud.
Tajera, kuna wazazi.
Niĩ no ndĩtĩire na cũcũ.
Aha.
Vile atakuwa supportive hivyo.
Hiyo ni ona ndĩrenda kwaria ũguo.
Niĩ naringa na cũcũ yangu because
Ai.
Pressure hapana.
niĩ ngwĩtĩa na cũcũ ma. Niĩ naringa na cũcũ yangu.
Unasikia kidogo show ni Afande Deeno, but I'm overwhelmed here. Nakwambia nimelaliwa, I'm so pushed to the corner to an extent that hata sina time ya kuongea.
Aya,
Lakini nakubali na appreciate venye show iko, napenda venye show.
yeah.
So Mama Zawadi anasema mama yake sasa, hii ndio Luisa sasa.
Yeah,
Mama Luisa amekuwa kwa life yake ever, apate mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, hadi mtoto wa tatu. Na tunashukuru by the way, kuna wazazi wengine wana coming through sana, wanasaidia watoto wao hata regardless of makosa yenye wamefanya, si ni kweli?
Watatu.
Mama Jiji, I don't know whether you have something to tell us about your mama, your parents, about your best friend here Louise, si ndio? Najua unataka kurolewa au shindani.
Shindwa mimi nakuanga tu hapo.
Tuambie mshenyewe, tupige mshenyewe.
Ndio kwa maana nawaambia naitwa Kiriku, mkisikia naitwa hivyo si mchezo, okay?
Ehe.
Ah, mi naye story ya pero hapo ya wazazi, siwezi ongea much hapo, but I love my mom cause hata kama siwezi sema that supportiveness yangu, but amekuwa hapo. Juu mpaka time yenye nilikuwa nazaa nakumbuka alikam, hata kama tukukuwa tunaelewana hiyo day vizuri, alisimama na mimi, alikaa akabuy hadi mtu manguo, but siwezi sema mamangu bado anakuanga so ako ile roho yake iko tu sawa na mimi venye niliamua kumove on na life, but kenye naweza mwambia mam, naye mi huwa nasema goal yangu tu, goal yangu nilisha decide na hii part siwezi break kwa sababu hakuna kitu imenikosea. Ndio kwa maana nakwambia hata kama nili make the right decision at the wrong time, juu siwezi sema ni wrong, ni the right decision ni
Eh.
Decision.
the right decision. Sikizeni kwanza, the right decision ni at the right time, at the wrong time.
Recovery, it's okay. Lazima turudie hiyo. Aha. Yeah. Yes.
Siwezi ongea sana, okay, but naweza sema naye kwa life imenisupport sana na imenisaidia, cause kama ningekuwa bado niko hapo hivyo home, najua bado singekuwa nime move on, but sahii life imenifanya I've seen a lot.
Ehe.
Enyewe mom, in everything, kitu yote ninaweza kuwa, acha niseme hadi mbele ya mic, juu unajua nilikuhurt sana venye nilimake decision yangu, but I'm sorry for that, but this is the decision I want to move on with. Hii ndio decision yenye nina feel I'm comfortable with it. Na please, I love you so much na nawapenda sana. That's all I can say.
Huyo ni Mama JJ. Sijui ni Kiruki ama ni Kiriri.
Kiriku.
Kiriri Women's University mnajua? Ehe. Huyo Kiriri kinaitwa Kiriri. Ushaitembea huko?
Yeah.
Eh, ni tamu sana, nishaitembea huko. We, nimetembea hii Kenya we. Wewe, usiniangalie na macho mbaya by the way. Sijui kwa Mtwara, sio natafuta pesa na nianze kwa Mtwara. Wacha tuende kwa Mama Linda mwenyewe, Mama Prr, Linda mwenyewe. Sijui Mama Linda sasa mwenyewe, Mama Linda amekuwa kwa life yako ama ni Baba Linda? Ni nani amekuwa akichangia sana maisha yako since upate huyu mtoi? Juu unajua tangu upate mtoi ama hiyo unaona venye sasa ulipata ball ya kwa hiyo ball sasa venye ulipatanga ball.
Mimi tangu nipate mtoi. Hakuna. Yeah.
Obvious kuna ule msee alikuwa anakuambia yeye mtoi kalishwa hivi sijui bla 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 bla.
Hakuna, hakuna. Okay, let me unaona mi kwetu.
Unasema unasema ni Google na TikTok.
No, unaona mi kwetu.
Eh, eh.
Hakuna mtu ashainiona nikiwa na ball. No one. No one has ever, no, and not even my grandma.
Hata shosho yako. Eh.
Me, if I'm to brag about my parents, I'll just brag about my grandma because she raised me.
Ehe.
Unaona? But yeah, she raised me.
Ni raising tu. Alikuja akapata baadaye kuna mtoto.
Yeah, mi hakuna mtu.
Na nikiwa na mimba kwetu hakuna walikuja kuona mtoto, kila mtu alikuja kuona. Unaona hata auntie yangu, si unaona hii market iko hapa wape wape.
Waliitekaje? Ehe. Ehe.
Auntie yangu anakuanga hapo wape wape. Mimi sina Deeno, unajua mahali naishi.
Ehe. Yeah, mimi najua.
Hakuna hata yeye hajaniona, not even for a single day hajaniona nikiwa na mimba.
Ehe.
No one ever saw me when I was pregnant.
Ukiwa na mimba. Ehe. So umepata mtoi sasa.
Yeah.
Hii story walitekaje?
I mean, before nipate ball, nipate mtoto, I was living my life.
Mhm.
Like I was not in support of any family member, anyone.
Ndo nasema sasa walikuja wakajua uko na mtoto sasa.
Hakuna.
Unajua wale wasee wa ushago, hey, ashazaa, alipeleka Mohai Nairobi, kazi yake ilikuwa ni hawa, oh, bla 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 bla.
Yeah. Mi vile nilizaa, after some few months I went to my grandma.
Ehe. Ehe.
Mi nilienda kwa shosho yangu because I mean that's the only parent that I know.
Ehe. Ehe. Ukwenda kwa mama yako?
Mi nilienda kwa shosho yangu. Me and my mom, I don't know, it's a story for another day, but hatujawahi kuwa.
Mbona si mama yako? Ehe. For another day.
Unaona vile unaona wewe mtoto wa kike kama kuna emergency you gonna call your grandma.
Ehe. Ehe.
No, sorry, your mother.
Ehe.
Mi sina mzazi wa kupigia simu.
Na mbona watoto wengi wasichana wapendangi kusikizana na mama zao?
Mi sina mtu wa kupigia
Inakuanga mbona inakuanga
Hivyo ni venye unajua kuna
simu.
a big number.
expectation yenye inaitangwa aje?
Mhm.
Kuna expectation yenye mzazi hukuwa nayo kwa mtoto wake, sawa?
Mhm. Mhm.
Akigrow na kutoka siku yenye ulimborn, sawa?
Mhm.
So saa zingine ni venye wazazi wanakuwa wametuwekea expectation nyingine so extra.
Mhm.
Wanatuwekea so extra than ile yenye si
Mhm. Mhm. Yeah.
tunaweza nini, tunaweza wagive.
Mhm.
Lakini sasa unaona kama saa zingine unasikia mama ame dream of, mtoto wangu najua kama kuna mabeshte zangu wengine. Sasa ukimuuliza nenda kusomea nini, anakuambia nenda kusomea udaktari.
Yeah.
Kwa nini?
Mhm. Ehe.
Kwanza kuna mwingine nilisikia mpaka beshte yangu fulani alipigiwa hadi kwa Radio Jambo akitaka kumpedo fulani.
Eh. Ehe.
Wakamuuliza unasomea nini? Akasema uticha.
Mhm.
Aliulizwa mpaka haba na haba ujaza, hajui na anasomea ualimu.
Nani? Ehe. Ehe.
Swali yenye ukisimamisha mtoto hivi kwa class 3 muulize haba na haba ujaza, atasema kibaba.
Ehe. Ehe. Leo juu.
So wacha nikwambie, wazazi saa zingine pia wanatuwekea expectation mingi zaidi ya vile sisi wenyewe tunaweza ioffer yenyewe.
Iko juu. Eh. Eh.
Juu una expect unapiga hesabu mzazi alikuwa amekuambia, alikuwa ameamua huyo akimaliza form 4 najua atatoka na hii grade.
Kweli kweli. Mhm.
Hiyo ndio kitu yenye iko kwa akili yake.
Mhm. Hiyo ndio wanapaswa change.
Ataenda university anaenda kusomea hii.
Eh, eh.
Unaona? Na sasa hiyo si kitu yenye sisi kwa goals zetu tunaweza offer.
Ehe. Eh.
Kitu yenye mimi naweza advise wazazi, expectation yako ukiona si the right path ya mtoto wako, mshikilie kwa ile path unaona ni best kwake.
Eh. Kweli kweli. Mshikilie. Yeah.
Cause unaona mimi naye naweza semaje, kama sasa ningekuwa na support ya mzazi ile 100, ile hata si 100, I think I said
Ehe.
Hapa ni 80.
80%, 80% I could be so far.
80%.
Ningekuwa mbali sana na hii maisha yangu.
Umesikia stori za leo zimekuwa hivi na imekuwa kwa show ya Afande Deeno. Ile ndio siku ya kwanza tumekuja hivi. Na nakwambia shughuli imekuwa fiti, tumejaribu thanks Lord, venye shughuli imekuwa. Leo stima ilipotea Kenya Power, Kenya Power. Kila siku nikianza kupiga shughuli mnakuangalia shughuli tu zenu.
Ya poa wewe. Wewe.
Serikali yao mnazimia pia
Wanafanya shughuli si bure. Mi nasema si bure.
wanazimia pia wanazimia hadi polisi stima akipiga shughuli.
Imagine, imagine.
Hizo shughuli wanapiga hapo wanyama watulize, si ndio?
Okay, can I ask you something?
So yes.
Nakumbuka ile time huyu boy mwenye aliachiwa mtoi. Do you remember hiyo story vile ilikuwa imekuja ikahit up?
Na ule umeleta mtu new boy.
Mm? Mwenye alidemu mwenye aliacha newborn, eh?
New boy, yeah.
Mbona mlikuanga so na mlikuanga na so much anger towards that lady but not that man?
Hiyo story wacha tupige ikuwe ni story ya next time, tukick up from there. Juu sasa pia baridi iko, kuna watu wanaenda kupika. But subscribe to Afande Deeno channel. Shughuli ni mingi pale, si ndio? Thank you so much.
Ni follow pale TikTok
By the way, kabla wakati record.
@LindaMo, demu wa maandamano, sijui vile mtaniita.
Ehe.
Na by the way, mnaona hii ujinga kushinda hapa mkiniambia, mkikuja hapa kuniambia sijui fallen soldier kwa comment section yangu, wallahi tutakosana na nyinyi, because let me tell you guys, imagine you guys are coming to tell me like, what are you telling me?
Ah, pole.
Eti jegi zangu zimeanguka eti wananiita fallen soldier, bro.
Fallen soldier. You're proud of it, my friend.
Unakaa Mungu angetaka hizi vitu zikange zikiwa zimesimama 24/7. Angeziweka mishipa, angeziweka how do you call them? Bones. Angeziweka bones zisimame throughout. Unaona? But like, this is how they are. This is how they, not dem yake. No offense, but you're coming, wewe umenena matiti za mamako. Za mamako saizi zimesimama. Za mamako saizi zimesimama.
Yeah, we are mom.
Wewe.
We are mom, so we don't
I'm a mother, so please.
Yeah, do not kill me. Do not kill me.
Before kuja kwa comment section yangu kuniambia stories sijui za fallen soldier, sijui oh.
Do not. Ah, ah, ah.
Na that fallen soldier kill you there. Well, so you guys, fika pale TikTok at my TikTok page @LindaMo,
Yeah.
No, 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 no.
guys, go follow me for I'm I do dancing, but again on this side tuko na Afande Deeno, tunakuja tunapiga story mohahe 1 2 3
Ehe.
Mamoshene hapo.
mamushene moto moto.
Kama wewe ni moshene, wewe uko normal.
So
Juu moshene ni ya kila mtu.
udaku itaki uzembe, udaku itaki uzembe, bro.
Watu wa Nairobi tunapenda moshene.
Shene.
Hapo kwa Fallen Soldiers, I don't want to talk about Fallen Soldiers because to me I do understand its nature.
Tunapenda mushene.
Yeah.
Na yeah, its nature na nature it takes.
It's life, man. It's life. It's life. So guys, thank you so much for having us.
Yeah. Wacha tumalize hivyo.
Asanteni sana.
Yeah, social accounts kuna mtu ananiita.
Mimi follow kwa inaitwaje TikTok Luisa Sunday, somewhere Luisa Sunday.
TikTok. Luisa sana.
But then mpaka niko na YouTube channel Luisa the Drama Queen.
Tutaileta.
Aha, na mimi naitwa Kiriku
Luis the Drama Queen.
Yeah.
Mrefu. Mtafute tu Kiriku Mrefu TikTok. Sijaanza bado kunini kwa hiyo moto. Sijaanza ku drop vitu moto lakini za Afande Deeno zina drop hapo.
Tunaleta mpaka za Kiriku.
Lazima za Kiriku zianguke.
Na tunajua kama si afande, kama afande si Deeno, haya wengine ni macops.
Yeah, bro.
Si ndio?
Guys, guys, unajua Bridget Linda Modo mwa maandamano, Demia Brida.
Yaani subscribe kwa Afande channel. Unaichekesha.
Dedi, dedi, dedi. So yeah, guys, thank you so much for chilling with us, having some great time with us. We really appreciate. See you the next time. Make sure you subscribe to Afande Deeno
Like, share, comment.
Like, share.
YouTube channel, share, like, yeah, like you click that bell.
Click that bell, click that bell.
Anytime we drop something, anytime Afande Deeno drop something, usibaki nyuma, ukuwe notified.
Usikose tu kulike haki.
So guys, peace out.
Hapo tu.
Bye.
Bye.